Hamishwa sekta, asanteni sana kwa kazi nzuri mliofanya kwenye sekta zenu za awali. Yaani manaibu waziri wawili na naibu waziri mmoja amepanda kwa waziri. Hii ni ishara kwamba mlifanya vyema, lakini hakuna kazi so kasoro. Nataka mjitathmini, kasoro mlizotoka nazo kule ziacheni. Nataka nianze na waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Umefanya kazi nzuri ndani ya ardhi pamoja na mawimbi ya hapa na pale, lakini umetufanyia kazi nzuri na kuonesha kwa vitendo kwamba kero za ardhi zinatatulika. Zile kliniki zako za ardhi zimekuwa mfano mzuri wa kutatua kero hapo hapo zinapozungumzwa. Wizara ya Habari ni muhimu sana katika utekelezaji wa ile falsafa yetu ya R4. Na hapa nitagusia uhuru wa habari kwamba lazima uendelee kusimamiwa kikamilifu. Uhuru wa habari, hakuna uhuru sio mipaka yake, kwa uhuru wa habari with mipaka ya uhuru huo. Sasa nenda kashirikiane na wadau wa sekta ya habari. Watu wa sekta ya habari muhimu sana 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 kwa taifa hili. Vyombo vyote vya habari ni muhimu sana kwa taifa letu. Kama tunavyojenga barabara kuunganisha miji na vijiji kwa kurahisisha mawasiliano, vivyo hivyo tunatakiwa kuwaunganisha wananchi na mawasiliano ya simu. Kwa hiyo kuna makampuni mengi ya simu ambayo yanafanya kazi nchini kwetu, na ili waunganishe wananchi, kuna mradi mkubwa wa ujenzi wa minara kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF. Bahati mbaya yule sijui ndo mkurugenzi au meneja wa UCSAF na yeye pia fagio lilimkumba, lakini tutajitahidi kukuwekea mwingine mzuri kama yule. Kwa hiyo nenda kahakikishe ule mradi unaendelezwa vizuri ili kuimarisha usikivu kwanza wa redio yetu ya taifa kwenye vijiji, lakini watu waweze kuwasiliana. Lakini pia katika kujenga uchumi wa kidigitali nilitoa maelekezo kwamba mifumo ya serikali, na nadhani unayafahamu maelekezo haya, ifikapo Disemba mwaka huu mifumo ya serikali iwe inasomana. Iwe inasomana, taarifa inayopita sekta moja isomeke sekta nyingine kwa zile sekta zinazoingiliana. Nenda kalisimamie hilo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.